Mtazamaji, unaweza kuwa unahisi njaa kabisa kuhusiana na hii uchumi, ya unahisi njaa kabisa mtu wangu. Ukipita pita katika sehemu unapata hoteli, harufu inanuka vizuri, inanukia, yaani kuta chapati inapikwa, nyama, pilau inapikwa. Sasa unatamani ukule hiyo chakula, lakini uko njaa, hauna pesa bana. Eh? Lakini sasa kulingana na serikali mtu wangu, unachukuliaje? Maanake hii serikali Wakenya wanalia kabisa. Ushapita mahali unakuta sauti, yani unakuta kuna harufu ya chakula inapikwa, yani harufu moja safi tamu kabisa rafiki yangu, yani na njaa zako unatamani tu, unatamani kabisa rafiki yangu, lakini huwezi ipata, maanake hauna pesa, hauna pesa kabisa mtu wangu. Umaifikia katika hiyo kiwango, eh? Kwa hivyo ina maana kwamba rafiki yangu, tieni bidii, msife moyo, Mungu yupo. Zidi kutia bidii mtu wangu, Mwenyezi Mungu yupo, na usione kwamba umeachwa. Kuna baadhi ya watu hapa nje wako na shida sana mtu wangu. Yao wanasikia tu harufu, wanahisi harufu tu. Wanahisi harufu ya chakula, wanahisi tu harufu ya nyama inapikwa, wanahisi tu, yani wananukia harufu ya pilau, lakini they cannot afford. They cannot afford. Yani they can't afford. Mazee, poleni sana bro. Poleni sana. Lakini hapa Kenya sioni kukiwa na njaa. Njaa ni uzembe tu, njaa ni uzembe wako mtu wangu. Hapa Kenya hakuna njaa. Kama uko na njaa ni uzembe. Mwanangu, kama uko na njaa ni uzembe. Mm. Hii ni Kenya, hii nchi imebarikiwa sana. Hii nchi imebarikiwa, hata ulie namna gani, upige nduru namna gani, serikali haiwezi kusaidia bana. Serikali haitakununulia unga hapo. Serikali haitakulisha bana. Wewe utazidi kulipa tax, utazidi kuumia, utazidi kunyambanyamba hapo mtu wangu. Kwa hivyo wacha kutamani chakula, wacha kutamani chakula ya watu ambao wanapika pika. Tia bidii nao pia upike chakula inukie wengine ambao wako njaa. Eh, wewe na tia bidii. Mzee mambo. Eh, nayo tia bidii. Upike chakula inukie wale wengine ambao wako njaa. Si mambo kutamani chakula za watu hapa. Eh, ukipita mahali unatamani chakula ya watu. Pelekeni ujinga huko, tia bidii, tia bidii. Ah, wagwan.